Ndala.
Thank you very much, Yolanda. Taita Taveta County Government, in support with other organizations, have organized a capacity building session for the community health promoters, where they are trained on first aid knowledge and how to carry out some basic tests to patients in the village before they visit health facilities. The health promoters also asked the government to ensure that they get their stipend timely to facilitate their activities, as Hezron Kimari reports from Voi.
Well, the health sector in Taita Taveta County is set to improve. This is after the training for community health promoters here in Voi, where they've been trained on matters of first aid and how they'll be able to handle patients in the village. And now be having time to hear statements from some of the CHPs and also one of the trainers.
Usafi ni kitu muhimu sana pale kwa kijiji, maanake kama kuna uchafu, kama kuna watu wawe na vyoo, watu wasikuwa wakienda wakijisaidia hovyo hovyo, watu wakuwe na choo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakiwa na choo ile, wakiwa kama wanajisaidia kila mahali, mvua ikinyesha watapatwa na ugonjwa wa kuhara, na ugonjwa wa kuhara ni mbaya sana, unaweza hatapoteza maisha ya watu. First aid pia tumefundishwa kuhusu first aid. First aid ni kama ile mtu kama amekatika, mtu akiumwa na nyoka unafaa umpeleke hospitalini haraka, si eti umweke. Kuna jiwe watu wako nalo kwa mtaa, watu wasitumie hayo mawe, watu wapeleke mgonjwa hospitalini. Mtu wa pressure pia, ukishampima pressure, ukiona pressure yake iko juu, anafaa aende hospitalini. Tu vile tunaweza kabiliana na mtu wa sukari, ni mambo gani ambayo anaweza faa awache, na mtu wa sukari ni kitu gani anafaa akule na ni kitu gani anafaa awache ndo sukari yake ipungue.
Hizi shughuli za afya kulikuwa na ni kama zilikuwa hazifahamiki. Mambo na choo, sisi tulipoanza ilikuwa ni zero, watu walikuwa tu wanakunya ovyo ovyo, na pia mambo na kuzalia nyumbani, hiyo ni kitu ilikuwa ni kama imezoeleka, watu wanazalia nyumbani. So tukaona kukawa na vifo vya mama wajawazito wakati ule wa kujifungua, unapata wanapoteza maisha, na pia kuna magonjwa mengine, magonjwa madogo madogo ambayo yanasababishwa na uchafu. So ikabidi tuhimize watu, tuwafunze waweze kuchimba ama kujenga vyoo na kutumia hivyo vyoo, na pia kuwa na ufahamu wa anapopata ujauzito akuwe na elimu ya kujifungulia hospitali.
Na kitu muhimu ambacho tu unaweza kuongea kwamba ile stipend ambayo tunapewa, yani shukrani, ni kweli inatusaidia, lakini tunaomba kama inawezekana iwe tunapatiwa kila mwezi, tunasaidiwa kila mwezi kwa sababu saa hii tunadai miezi mingi sana, ikiwepo county government na pia hata national government pia bado tunawadai, lakini tunaomba ikiwezekana ije kwa wakati.
Niseme kabisa ya kwamba mimi kwa washa hii mimi ni CHP mgeni kabisa, so mafundisho haya nilikuwa siyajui, lakini kwa sasa hii nimeyajua na nimejua vile nitakavyoweza kuyatumia pale nyanjani na kumhudumia mwananchi pale.
Kutokana na ile Better Transformation Agenda ambayo ni ya bottom up approach, ambapo inasema kwamba mhudumu wa afya akitrainiwa kama CHP, yani kuna ushahidi kwamba CHP mmoja akitrainiwa ni sawa ameokoa, yani ni kama ile tunaita rasilimali ambazo zimewekezwa. Mmoja akitrainiwa atakuwa ameweza kutusaidia kusave shilingi 9 za expenditure kutokana na mambo ya maradhi, ambapo sana sana wao wana promote na wanasaidia ku prevent masuala ya magonjwa huku nyanjani. Kufikia hapo watatengenezewa hizo account, na kisha tengenezewa account itakuwa sasa ni wajibu wa yule ambaye anasimamia hiki kitengo cha afya kuweza kuonyesha kwamba ni kweli hawa tuko nao nyanjani na vile wako bado hawajaweza kutekeleza hizo kazi, na kama watakuwa wanatekeleza hizo kazi waratibiwe kwa Budget ili kuweza kuwekwa hapo ndo aweze kupata zile backpack, yani CHP kit ambayo itakuwa na kila kitu ambayo inahitaji ili kutekeleza kazi yake ya kawaida. Katika ile CHP pack, kitu ya kwanza CHP anahitaji kuwa na simu. Simu ambayo amepewa itakuwa inamsaidia kunakili ripoti zake katika njia ya mtandao. Ya pili, atakuwa amepewa bagi. Bagi itakuwa na zile vifaa zote ambazo zinatumika haswa katika kutekeleza hii kazi ya afya ya jamii nyanjani.
Well, and these are some of the initiatives by the Taita Taveta County government through the Department of Health and the community health promoters to support or to improve the health sector in the county. Reporting for KTN from Voi, I'm Hezron Kimari.
Time to take another short break.